TFF tayari. Gari unaliona mbele ni gari lilombeba Feisal Salum Toto, mchezaji wa Yanga ambaye anapinga kile ambacho kimetokea kuhusiana na yeye dhidi ya Yanga Africans. Kama tunavyofahamu, tayari yeye na Yanga hawako sawa kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba anataka kuvunja mkataba na kuondoka zake. Unayemwona hapo ni Fatma Karume ambaye ndio leo atakuwa ni mwanasheria wa Feisal kuhakikisha kwamba hiki kila kitu kinakaa sawa, na kama unavyoona watu ni wengi kwelikweli. Kama unavyoona watu ni wengi kwelikweli, na kinachofuata ni kuonyesha kile ambacho Feisal ambacho anakitaka. Kwa hiyo wameanza kushuka, na kama unavyoona hao ni wanashuka kutoka kwenye gari hilo, ni aina ya Alphard. Ni Fatma Karume ambaye atakuwa ni upande wa Feisal. Huyu aliyevaa kofia ndiye kocha alikuwa akimfundisha Feisal wakati huo akiwa kule JKU na sehemu nyingine ambazo amekuwa akipitia pitia kabla ya kuja Young Africans. Sasa Feisal mwenyewe ndo huyu anayeshuka akiwa amevaa kanzu. Feisal ndo huyu akiwa amevaa kanzu yake, ndo kama unavyomuona huyu ni Feisal Salum Toto akiwa amevaa kanzu yake nzuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kama unavyomuona huyu ndio Feisal Salum Toto ambaye amewasili hapa kama unavyoona kwa ajili ya kuweka kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko kwa sawa. Amefika hapa Feisal Salum kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tusubiri nini ambacho kitajiri. Huyo ni mama yake na yeye mwenyewe kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Tutajuzana nini ambacho kinajiri baada ya kila kitu. Tayari ukiwa unaingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, timu nzima ya Feisal. Na haya huyu ni mama, ni Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa Feisal, naye akiwa yuko hapa kwa ajili ya kuingia ndani. Huyu aliyevaa kofia ni kocha wa Feisal. Huyu ni mama Karume, Fatma Karume kumradhi, akiwa anaingia. Huyo ni ndugu yake na Feisal kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa hapa kwenye makao makuu ya TFF.
Naam bwana, kutoka hapa kwenye makao makuu ya TFF Karume, hilo ni jopo la wanasheria tayari kabisa wameshawasili hapa mapema muda huu saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuweza kusikiliza shauri la Feisal Salum Fei Toto Feisal Abdallah kama anavyofahamika, na ijulikane tu ya kwamba leo ndo siku ya mwisho ambapo hukumu ama lile shauri ambalo Feisal Salum aliomba kwamba kesi isikilize upya inakwenda kufanyika. Tayari mbele yako huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine, mapema ameshawasili hapa TFF kwa ajili ya kuungana na wanasheria wengine. Huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga anaiwakilisha Yanga, kwa maana kwamba chochote ambacho kinakwenda kuzungumzwa kwa ajili ya Yanga atazungumza yeye. Huyu ni Andrew Mtine, yeye tayari ameshawasili mapema kabla ya Feisal Salum hajawasili, yeye ameshawasili. Na pale ni jopo la wanasheria ni wanasheria hawa, mwanasheria wa klabu ya Yanga na wanasheria ambayo wapo upande wa Feisal Salum tayari wanaongea mawili matatu kabla ya kuelekea kwenye chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kusikiliza shauri hili. Hapo kwanza wanajadili sifahamu kama wanajadili kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kuamuliwa ama wanazungumza mambo mengine tu tofauti na haya, lakini kubwa zaidi ifahamike tu kwamba hawa ndo wanasheria. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Feisal Salum itatangazwa kwamba tena ni mali ya klabu ya Yanga, na tuifahamike kwa muda mrefu sasa hajakuwa kwenye klabu ya Yanga, na kutokuwepo kwake kipi ambacho kitakwenda kuamuliwa? Ama ndo itasemekana pia kwamba Feisal Salum hawezi kuwepo tena kwenye klabu ya Yanga? Nobody knows, kwa maana kwamba hakuna ambaye anafahamu. Lakini kitu cha msingi kwa wewe ambaye unahitaji ufahamu lolote kuhusiana na mfululizo wa matukio ama mfululizo wa kesi hii, unabudi kuendelea kusalia ama kubaki kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata mfululizo wa matukio haya. Hao ni waandishi wa habari. Waandishi ni wengi kwelikweli, na wenyewe wapo hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia matukio yote ambayo yanatokea. Waandishi wa media tofauti, waandishi wa online, waandishi wote wapo hapa makao makuu, kwa maana kwamba TFF.
Wamelizonga gari la Feisal Salum Feitoto. Ndio hili hapa, hilo ndo gari la Feisal Salum Feitoto, Feisal Salum, Feisal Abdallah. Hili ndo gari na yeye yupo ndani. Kama utakuwa umeshabahatika kumuona basi amevalia kanzu nyeupe. Na kama bado hujabahatika basi endelea kusalia kwenye YouTube channel yetu, muda wowote Feisal Salum atashuka na utakwenda kumuona na tutajaribu kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hiki kitu ambacho kinakwenda kutokea. Yeye binafsi anajisikiaje? Anajisikia kuendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga ama ndo basi tena, moyo wake unasemaje? Tutakwenda kuzungumza naye. Hili ndo gari la Feisal Salum, muda wowote kuanzia sasa Feisal Salum Feitoto Feisal Abdallah anakwenda kuteremka, na wale ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti nchini wapo hapa, ni wengi kwelikweli, mahsusi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa. Tunaona media kubwa kwelikweli zipo hapa makao makuu ya TFF. Wameshika kamera, kila mtu na kifaa chake cha kazi kwa ajili ya kufuatilia tukio hili. Wale ni waandishi wa habari, na hawa kama nilivyokujuza, hawa ni jopo la wanasheria ambao wote kwa pamoja wanahusika katika kufanya maamuzi kuhusiana na kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye shauri hili ama kwenye kesi hii ya Feisal Salum Feitoto Feisal Abdallah. Kusihi ama nikukumbushe ama nikuambie tu kupata mfululizo wa video zote ambazo zinahusiana na kesi hii ya Feisal Salum na kumsikiliza kwa umakini kabisa kipi ambacho Feisal Salum anakwenda kuzungumza. Endelea kusalia kwenye YouTube channel yetu. Na vipi utaweza kusalia kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Gusa hayo maandishi kwa maana kwamba subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo zitakuwa zinajili hapa makao makuu ya TFF. Naam.
Pia linaendelea kuongezeka kutokea hapa TFF kama unavyoona, gurudumu la wanasheria linaendelea kuongezeka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila mmoja anapata stake yake, anapata haki yake. Na kama unaona jopo la mawakili linaongezeka na sheria kuhakikisha kwamba haki lazima haki inatendeka, kila mmoja anapata haki, Yanga anapata haki, lakini pia Feisal naye anapata haki yake. Ndio kitu ambacho kiko hapa, ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Hilo ni jopo la mawakili ambao Simon Patrick huyu ni mtendaji, ni mwanasheria wa Yanga, naye tayari ameshafika hapo akiwa na begi lake kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Akiwa na begi tafsiri yake kwamba mafaili yote yapo ndani ya begi. Unamuona hapo ni Simon Patrick, hao wote ni wanasheria wa Yanga. Simon Patrick kama unavyomuona, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na wanapanga mawili matatu kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mipango yao na isu zao. Kama unavyofahamu, wananchi pia wana hamu ya kutaka kusikia nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinajiri kutokea hapo makao makuu ya soka la TFF, kama unavyoona hapo.